Majeshi ya Pi, majeshi ya Pi, shalom. Tangu tulipoanza maadhimisho ya Pi Day, nimekuwa nikifuatilia kwa kina mwenendo mzima wa matukio yanayoambatana na Pi kutokea core team kuja core team ya bei ya Pi, yaani timu ya GCV Ambassadors. Nifurahie jambo ambalo huko wako kufanya kazi juu yake au kufanyia kazi juu yake. Hili tapo kundi moja la kutokuepuka mkakati, malengo, makusudi ya Pi Network. Hili tapo limeifanya core team kubaki kama kisiwa duniani kati ya vurumai kubwa za wasimamizi wa sarafu duniani, kuishinikiza na kuisukuma ikubali tu kwamba Pi yaweza kubadilika bei kwa vyovyote vile, lakini ianze vile wanavyoshauri wao. Lakini core team imebaki na kusudi lake, msimamo wake, kutoyumbayumba. Hawakuruhusu mawazo bandia baada ya Open Network yaanze kuvunja mpango wa Pi, yaani kuziharibu zile dApps zilizoko kule, zile application zitakazoongoza GCV katika siku za Pi Network kwa wanajamii, yaani mapayonia. Wamebaki na msimamo ule ule uliokusudiwa kwenye Pi Network. Hawataki kubadilisha kosa walilolifanya kwenye Bitcoin ili lifanyike pia kwenye Pi Network. Msimamo huo umenipa picha, kumbe Pi ilivyojengwa haikujengwa kwa kubadilika badilika, ili kuja kufuata kundi la watu, kuja kufuata shinikizo la kimataifa. Pi iko kivyake. Nikaelewa zaidi kwa nini core team wakati ule wa tarehe 20 walipotamka Pi Network isn't a conformity, haiendi sawa na sarafu zingine zinavyokwenda, haiitwi jina moja kwa moja cryptocurrency kama zile sarafu zingine, yenyewe ni digital currency, wakati zile cryptocurrency ni za kubadilika badilika, tena zinapangiwa bei, tena exchange zinakokwenda kulistiwa, exchange inaziaua, inazichambua na kuzikaanga na kuzipangia bei, wakati hii ni sarafu ya kidijitali, ni pesa, sio sarafu, ni pesa ya kidijitali, ni digital currency, ni pesa ya kidijitali. Haiishii tu kuwa ni cryptocurrency, yaani sarafu ya kidijitali. Sarafu za kidijitali ni nyingi, ikiwepo Bitcoin kama sarafu mama. Nilishawaambia wakapasuka, wakatengeneza kikosi kingine kina Solana, no, kina Ethereum. Ndipo watu mbalimbali wasomi kutoka humo bila kupasuka, wao wanajianzishia za kwao, ikiwepo Solana, nenda, zipo SDA, zipo SDRA, zipo hizi mimi ndogo ndogo hizi, zipo nyingi sasa hivi, ziko tele za mabara na mabara, na zimetengeneza network zake. Hizi zote ni sarafu za kidijitali, sio pesa za kidijitali. Pi Network ni pesa ya kidijitali. Nikimsikiliza huyu GCV wa Afrika Mashariki nilipokuwa namsoma na niliyokuwa nayafuatilia, niliyokuwa nayabukua huku na kule, niko kimya na kusanya Pi inakwenda wapi baada ya msukosuko.
Maana huu ni msukosuko uliopita ambao yenyewe moja ilijua inaweza kukutana nao. Ndo yale matukio mojawapo katika vitu vinavyoitwa external factors yaweza kusababisha Pi ikachelewa uzinduzi. Tulijua external factors sehemu kubwa tuna base mlipuko wa vita, corona ni vita tupu hizo, lakini kuna vita nyingine ya kisarafu, vita ya kiuchumi, vita ya fedha. Hapa Pi ipo kupitia msukosuko wa kifedha, sheria za fedha, uhuru wa fedha. Hili ni pambano la nje ya Pi, ni external factors also. This is an external factor. We must fight this battle to win it. Lazima vita ipiganwe hadi kuishinda. Ili kuibuka washindi ni mapayonia wote kutambua wajibu wetu. Ni washukuru ma GCV, msimamo wenu. Kwanza huyu ameonyesha ushindi mkubwa katika peji mbalimbali za maambasada kwenye mambo yao huko wanakoyajadili, ndiko nilikotoa hii. Ameonyesha ushindi wa GCV na kwamba msimamo wake wa Pi kutoziondoa dApps zile zibaki vile vile zitakazoongoza safari ya kuuza na kununua bidhaa kwa Pi duniani. Kitendo hiki kimegeuza sehemu kubwa ya wapinzani wa Pi duniani kurudi kwenye mstari kwamba kweli Pi ni dunia inayojitegemea ya kesho. Pi haitegemei msimamo kutoka kwenye vyanzo vya sarafu zingine, sheria zilizopangwa na mizunguko yake ya namna ya kuiendesha. No, ilishapanga mzunguko wake, ilishapanga thamani, mapayonia walipanga hivyo. Core team haiwezi kuwageuza mapayonia unless iseme mlichopanga kimekataliwa na sarafu yangu ndoto yake imeshindikana, jambo ambalo halipo. Na core team ilisema kama ni kushindwa mapayonia ndiyo washindwe, lakini yenyewe haizindui mpaka kile walichokusudia kupata mapayonia kimepatikana. Na sasa awamu ya kwanza ilikuwa, je, kweli Pi yaweza kuwa sarafu au ni uvumi tu? Imepita. Hilo halina swali duniani. Pi ni sarafu, Pi ni pesa. Hata kama kwa sheria za awali ili kuingia connection na wengine huko lazima ipite mikondo yao, wameipitisha hata kwa shinikizo. Hii open network maana yake hiki wanachoshindania mapayonia ni sarafu kweli kweli iliyokwisha kuingia kwenye zile external exchange za 6 centralized exchange, kuonyesha kuwa ni halali, kuonyesha kuwa hii ni sarafu genuine, ni yenyewe original, sio feki. Cha pili, kusudi la hii sarafu sio kile walichokifanya kule exchange. Kusudi lipo huku Pi browser. Hatujaanza kuitumia Pi browser. Huko kuliko listiwa mambo tunayoyasubiria. Nirudi kwa pointi ya kusema msimamo wa viongozi wa GCV hauna mgawanyiko. La kwanza kushukuru, nia yao ni ile ile. Tunakokwenda kumbe Pi bado ni Pi Network, haijabadilika kwa kitu kingine. Ni stable coin, sio unstable coin ya kupanda na kushuka hovyo bei. Mawazo yake Pi, stable coin yoyote ina uwezo wa kupanda, sio kushuka. Stable coin ina uwezo wa kupanda tu, na ikipanda pale itakapopanda inatulia, Na kuna kwa sababu za kupanda kwake. Ndiyo maana Pi itakapoanza itakuwa inakimbilia kwenda juu, sio kushuka chini, sio kutikisika, iko juu iko chini, iko juu iko chini. Hakuna hicho kitu. Kwa misimamo ya core team na timu yake inayolinda thamani tuliyoipitisha duniani kwa kura za pamoja kwenye mikutano mikubwa kule Uchina, wakituwakilisha viongozi wetu. Wako ma GCV ambassadors wengi wengi kwenye magrupu yao huko, viongozi hao wa Afrika. Tushukuru tuna Waafrika Mashariki, tushukuru tuna Watanzania, huyu ambaye ni wa masoko upande wa Afrika. Tanzania tunao wengi. Hawa wote wamekuwa wako wa Asia, wako wa Amerika, wako wa Australia, wako wa UK, Europe. Wamekuwa na msimamo mzuri wa pamoja kulinda mikutano iliyopita mwaka juzi na mwaka jana, kulinda thamani ya sarafu ya Pi. Hapa katikati wametumbukiza minada ya madomaini mbalimbali. Madomaini haya nimeyafuatilia mno, kimya changu cha siku zote 10 nayafuatilia madomaini, ajenda yake, kusudi lake, lengo, madhumuni na maudhui yake. Mwisho wa siku, sehemu tu niliyoielewa kubwa zaidi iko mbele. Kama kuna kitu kizito duniani ambacho tumebahatika kukifahamu ndani ya cryptocurrency ni kubahatika kuwa na Pi maishani mwetu, kwa sababu dunia imefika kipindi cha crypto na kila nchi itaingia kufanya shughuli zake za miamala kwa njia ya crypto, ikiwepo Tanzania. Kwa kuwa nimewasikia viongozi wetu wakuu kuanzia Mheshimiwa Rais akizungumzia cryptocurrency, kuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, tena yeye aliwahi fafanua vizuri sana taifa letu litakavyokuwa likitumia cryptocurrency kwa namna nyepesi katika miamala yake. Nchi yetu haiko nyuma katika hatua za maendeleo ya mapinduzi ya nne ya viwanda, hasa cryptocurrency. Kwa hayo yote nikiangalia kwa ndani picha ijayo, siku chache zijazo, miezi ijayo na miaka michache ijayo, kuanzia mwaka kesho na kuendelea. Kwetu mapayonia ni miezi ijayo kuendelea mwaka kesho, tutakuwa miongoni ama tumo miongoni mwa mataifa yaliyokwisha kuchukua hatua kukanyaga gwaride ama hatua pamoja, yani steps, pamoja na mabadiliko ya tehama ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kama kuna sarafu zitakazoleta neema, sarafu zitakazoleta baraka kubwa kwa mataifa, kati ya sarafu maelfu zilizoko angani na zitakazoendelea kujengwa, ambazo kila nchi itajitahidi kujenga ya kwake, zitakazo integrate kutuondoa kwenye hii hali, zitutumbukize katika matumizi mapya ya fedha, zitahusisha kila mahali, zitajichomeka ili kama umeme kugusa huku na kule kote kwake. Sarafu ya Pi katika taifa lile itakuwa ndio njia nyepesi ya kutumia crypto kuliko sarafu zingine zote. Nachelea kusema mwaka jana, mwaka juzi niliwahi ongea, hata mwaka jana nilirudia, niliposoma vitu hivi nikasema sisi wacha Mungu tunakokwenda, yaliyowahi semwa miaka 20, miaka 25 kwamba dunia itakuja kuwa na sarafu moja.
Ndio maana nimeifuatilia Pi kwa nguvu zote, maana ninajua hata niikwepe sarafu inakuja. Lazima niwe na ujuzi wa sarafu zinazoendelea sasa, ili itakapokuja ile sarafu niwe najua ni wapi pa kukanyaga, ni wapi pa kushika. Maana sarafu ijayo haimaanishi kama wengine wanavyoitafsiri wasiojua neno la Mungu, wanasema sarafu ijayo ndiyo 666. Hawa wote wanapotosha umma, wanapotosha jamii kwa kutokuyajua maandiko. Dunia inakokwenda itakuja kuchagua, itakuja kupiga kura, ni sarafu ipi nyepesi kufikika kwa watu wote ndiyo ichaguliwe, kupendekezwa, itumike katika taifa hadi taifa chini ya jua. Nachelea kusema binafsi, Pi imefaulu kufahamika masikioni mwa nchi 260 kuliko sarafu nyingine yoyote. Twaweza kusema leo dola inajulikana kila nchi, hata kama inachukiwa. Baadhi ya nchi wanaichukia sana na waitaki. Nimekwenda nchi mbalimbali hapo nyuma, nikiingia mataifa ya Ulaya, hata nikishuka UK pale Heathrow London International Airport, naikuta pesa yao ndi inavuma, sio dola. Naikuta pesa yao inaikanyaga dola ya Marekani. Siku nyingine nikishuka mataifa ya Ulaya ya muungano wa Ulaya yanayotumia Schengen country au Schengen visa, ukitua Amsterdam Uholanzi, kwa wale wanaosema wale wanaitwa Royal Dutch na ndege yao inaitwa KLM, Royal Dutch Airline, wanaojiita ni wazungu original pure, majitu marefu yako juu manene. Wao ukifika maeneo yao na nchi zingine zilizosalia ikiwepo Ujerumani na kwingine. Ujerumani pale sijakanyaga, niliairisha hapo. Nilichokikuta pale Udachi, nchi za Scandinavia, Netherland, wanataka utumie euro, hawataki kukuona na paundi, hawataki kukuona ukihangaika madukani na dola ya Marekani. Na hivyo wanajitahidi kuikatakata hela ya wenzao, ijapo ya paundi hawajahitimisha kuikata, lakini kwenye euro, kwenye dola wanajitahidi kuikata. Wao ni pesa ya muungano. Hizi zote, wakati dola ya Marekani yeye ni tai wa dunia, anataka pesa yake ikate kila nchi, lakini muungano wa Ulaya umepinga isikatwe. Uingereza yenyewe imepinga isikatwe, inasema hadi Marekani alikuwa koloni langu, kwa nini mimi lazima niwe juu? Na ni kweli amezidi kuwa kinara kule juu yeye, hata kama pesa yake haijaingia kila uchochoro. Tunacheza na dola ya taifa la Marekani. Haya yote yanatupa picha kuwa wakuu wa dunia wana jambo lingine wakitazama jicho la mbele. Mwendo wa dunia hauwezi kuendelea hivi kipindi dunia imeamka, kila mtu ana uwezo wa kujitengenezea kitu chake kilicho bora. Ndio maana walipotoa Pi, kwanza walijua kila dunia, kila nchi, kila taifa litakuwa na sarafu yake hii ya kidijitali. Hata Tanzania tutakuwa na sarafu yetu ya kidijitali, lakini italinki na sarafu ipi itakayokuwa sarafu kutanisho ya sarafu zingine zote? Sarafu ya Kitanzania itakanyagwa tu na sarafu ya Marekani. Sarafu ya euro ilishaanza, itaikanyaga tu sarafu yetu ya Kitanzania. Na sarafu ya euro itakanyagwa na sarafu gani? Mwisho wanaona kila mtu kuwa na sarafu yake ni yale yale ya noti. Watapitisha sarafu moja.
Kwa niliyoyasoma mpaka sasa, hofu mashaka sina kwamba Pi Network itakuja kupitishwa kuwa sarafu itakayotumika na watu wote duniani. Tunakokwenda, hii sarafu walioanza kuimiliki wakati ni bure kipindi hiki, mbele tunakokwenda maumivu ni machache. Wao ni amani, wao ni raha. Watakaoanza kuimiliki wakati ilishaanza kuoperate thamani yake, tutaanza kuimiliki polepole sana sana, maana tunakokwenda mpaka dakika hii, anayejiunga mgeni inamchukua wiki mbili tangu tarehe 20, mambo yalibadilika, inamchukua wiki mbili kupata Pi moja, na wakati huo imeshaanza phase ya kwanza ya open network, inaingia phase ya pili ya open mainnet, ambapo matumizi rasmi huru ya bei ya Pi katika jamii zote. Lazima ianze kwanza kubadilisha mifumo, ndio haya madomaini mnadani, ili mapayonia watambuliwe na maviwanda makubwa na makampuni makubwa. Lazima badala ya .com, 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 Tanzania.tz, unapoweka domain yako sasa, Pi Network inaanza kuchukua mateka domaini zote duniani zinazopitia .com, .com. Mkumbuke wakina Kokkalis Nicholas, mabingwa wa domaini duniani, wenye uwezo hata wa kuzimisha domaini zote, ikabaki ya .pi na zote zikazimika. Kumbukeni kitu ambacho kilipoandikwa nilifuta, upande wangu nilifuta, ila kuna mahali miaka ya kati ya 2010 kurudi nyuma hapo, email ziliyumba duniani, walioziokoa kukakaa sawa angani, watu waendelee kutumia email vizuri bila muyumbo tena. Ni Nicholas na timu yake ndio wamiliki wa anga katika masuala ya internet. Hawa ndio waliotengeneza sarafu ya Bitcoin kwa mara ya kwanza duniani iwe asset kutatua mgogoro wa kiuchumi duniani. Na wazo hili lilipoletwa kwenye kikao mara ya kwanza, Satoshi Nakamoto alichekwa akafukuzwa, ijapo ameficha utambulisho wake sana. Pamoja na hayo, ajenda yake haikusimama, ilitoka sarafu. Na kwa kuwa walidhalau wakaona hawezi kutoa ufumbuzi, alipoutoa walianza kujiuliza, kwanza ni nani hasa mtu huyu mpaka afanye kitu kama hiki kilichotushinda wote? Wengine walikuwa na waza hata wamuue. Alificha utambulisho wake mpaka leo. Huyo aliyetengeneza hiyo sarafu ya Bitcoin leo ndiye mmiliki, tunamtambua hivyo, ijapo nyuma yake kuna tapo la kutisha kubwa la wakuu wa dunia. Kwa hiyo tuseme tu tunayemtambua ni Nicholas Kokkalis. Kwamba ni jina la filamu hii ya Pi Network sijui, ila tutajua baadaye Kokkalis ni nani. Nimezidi kufurahi ninaposoma mambo mpaka unaona ubongo unatikisika kwamba da, dunia ndivyo ilivyo. Hivyo tulivyoanza, ndio maana mliona kwenye madomaini, kila domaini inayoitwa domaini duniani uliikuta mle, mpaka zingine za Tanzania, ili mradi zinajihusisha na masuala ya fedha zina ile .com. Yaani unajikuta unapoingia unaona sijui ni Amazon, sio tena .com .pi. Kwetu huko ndani inajulikana kama .pi. Yani kuna mo.pi, azam.pi, zote nzuri za Kitanzania. Tulitamani kuona makampuni yetu ya Kitanzania yameingia nayo mle ndani, automatically tumeyakuta. Sijui wamekaa vikao na wao kila nchi, sijui hawajakaa vikao.
Maana walichotengeneza hata kule kote kwenye .com kwenye nini, wao ndio controller, wana usukani wa kuoperate. Hata wasije nyumbani kwako watakuoperate. Tumefika mahali dunia inakotaka tuende, hatuna namna, tutapiga gwaride kwenda. Ukikataa utapatikana umekaa kwenye kiti hicho. Yaani tumefika mahali, kubalini tu kwamba saa imefika. Na kama vile sisi watu wa upande wa neno la Mungu, wanazuoni, tunajua kuna muungano duniani. Kutakuweko muungano wa makanisa, kutakuweko muungano wa serikali zote, mataifa yote, na watakuja kutangaza siku moja ya kuabudu. Na ninajua itapita iliyokwisha kupita. Itakuja siku moja Jumapili, itakuja kutangazwa duniani kote. Ndio maana Ufunuo 13 anasema itakuja kutangazwa sheria, usiuze wala kununua. Na wengi maisha mazuri ya wakati wa Pi, utakuja kuambiwa usiuze wala kununua kama unakataa chapa ya mnyama. Ukikubali chapa ya mnyama, umekubali hesabu ya mnyama iitwayo 666. Ukikataa chapa ya mnyama, maana yake unaikataa na hesabu ya mnyama. Yaani hesabu ya mnyama ni jina la mwenye chapa. Tulishayasoma na tuliyaeleza, tuliyafundisha miaka mingi 30 iliyopita huko, kurudi nyuma, 20 iliyopita, kurudi nyuma, miaka 10 iliyopita, kurudi nyuma, tuliyaeleza sana kwenye majukwaa. Leo yanaanza kutokea. Kwa hiyo wasiojua maana ya unabii huo, wao wakiona sarafu za Bitcoin, sarafu ya Pi, wanahisi ndio hiyo chapa. Ni imani bandia huko zisizojua neno la Mungu. Sarafu za mtandaoni ni safari ya mapinduzi ya 4 ya viwanda. Tulikuwa ya kwanza, haikuwa ni chapa ya mnyama, ni sarafu tu. Hizi noti ulizonazo zimetengenezwa mara ya kwanza karne ya 18. Kikao cha kutengeneza, kikao chenye ajenda ni cha mwaka 1815 katika mikutano ya Verona, Vienna na Chieri, kutengeneza pesa za noti ili kufadhili mapambano duniani zibebeke. Hatuwezi kuendelea na ajenda ya mwaka ule. Dunia ilipofika ina mambo mengi, lazima ihame. Tulikuwa kwenye mawe, tukaja kwenye vyuma, sasa hivi tumeingia kwenye masuala ya kidijitali. Ndiyo maana CD, mikanda, DVD vinatoweka, havipo. Tuko kwenye flash. Sasa hivi tunahamia kwenye tuchip tudogo sana. Tunahama, tunaingia kwenye mapinduzi ya ajabu ambayo kila mahali kutakuwa internet. Kila mahali kutakuwa internet. Hakuna tena eti internet imekata, hiki kimekata. Kukatika internet itakuwa kama kukata kupumua kwako. Dunia inakokwenda. Vyote vinavyopita viliitwa vya kisasa zamani, leo havipo. DVD deck na ma DVD yake makanda, kaangalieni kwa wauza movie nyie, wanaokodisha movie, wanaona nafuu kukodisha movie, maana sasa hazishikiki. Zamani zilikuwa zinashikika. Kuna kodi likanda likubwa linaitwa VHS, linaenda kuzunguka. Siku hizi hizo kanda tunazitafuta sana, tunafunga shambani ili zipige kelele vaa, ndege kufukuzwa kwenye mashamba ya mpunga. Kila aliyelima shamba la mpunga nafukuzia hizo tapes za zamani. Mpaka Mchina ametutengenezea tepu kama zile zile zinang'arang'ara sana rangi, maana ameona tumegundua hizi tepu zilikuwa sinema, siku hizi ni za kufungia shambani, zinapiga kelele, ndege wakimbie. Swali ni hili, tunapowaambia watu wenye tepu wanipe nikafunge shambani, ujue wenzako wanalia, wamezirundika ndani kwa msiba wa kuingiliwa hasara na hela hairudi kwa sababu ni teknolojia imebadilika. Ma DVD wanalia na deki zao, teknolojia imebadilika.
Wote vijana wanaouza movie wameuza, mwisho wamezibandika ni mapambo ukutani na kwenye paa la nyumba yao, kwa sababu teknolojia imebadilika. Sasa hata kuuza ni ngumu, inabidi yani inafika mahali mtu anabeba, anaona, anakirudisha. Napo imeonekana hata wakukodi na wakuchukua tu bure hawapo. Watu wanataka digital zaidi. Mwisho unalipa hela, wanakunyonyea kidogo, unaenda nato kuona nyumbani kwako. Dunia imeenda, hata pesa ni hivyo hivyo. Kwangu mimi ni furahi tu kwamba kati ya nchi zitakazopata manufaa, zitakazonufaika kiuchumi, zitakazoinuka kwa pamoja wakati tapo linaanza uzinduzi duniani, Tanzania hatuko nyuma. Na hili kule tu kuwa kimya kwa serikali yetu, kuona watu wake wanafuatilia cryptocurrency, kuona watu wake wanakwenda vizuri, bora wasiharibu. Hii ni kushukuru viongozi wa nchi zetu, ni kuwashukuru kwa kuwa wao ndio wanaofanya hili jambo liwezekane. Wana uwezo wa kulizuia na kupiga marufuku tusisikie mambo hayo. Crypto ni nini? Mpaka mtakapotuonyesha natembea tumuone. Wana uwezo na hatumuoni, hashikiki huyo crypto. Sasa kitendo cha nchi kutambua kuwa dunia imefikia wapi na watu wake wanavyokwenda, wanaendelea kuwatazama waende vizuri kwa amani. Tuna bahati kuwa na viongozi hao, akiwepo wa kwanza ambaye anaona mbali, ambaye baadaye tutakuja kumuona kama alikuwa nabii kwa taifa letu, ni rais wetu wa nchi. Hata akikaa na wenzake huko duniani anaelewa mwendo wa dunia. Tunashukuru pia kwa kutuarati sisi kama taifa wa Tanzania kwamba mwendo wa dunia tulipofika hapakwepeki kuhusu sarafu za mtandaoni. Hamjaona hata wengi wabaya wamekimbilia huko, wezi wamekimbilia huko. Wanajua kuna kuiba benki, wanajua kuna kuiba dukani, wanajua kuna kuiba mfukoni, na wanafanya hayo sana. Mengi tunatembea umeshikilia mfuko, kwa kuwa wakwapuaji ni wengi. Wamehamia na mtandaoni, na wao wameenda hadi shuleni kuharibu. Wakati fulani hata wanaweza wakakufanya useme hakuna sarafu za mtandaoni, ni wizi tu, wakati zipo. Ndio maana wizi upo, kusinge kuweko wasingeenda. Tuwashukuru viongozi wetu wa nchi wakubwa, kuanzia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, hawa wote kwa kujua tunakokwenda, wanaandaa saikolojia ya akili zetu ili kitakapokuja chenyewe hata cha kwao cha kutengeneza, hiki tunachoenda nacho kimetufungua akili. Tuna uwezo wa kukiendesha cha kwetu vizuri sana. La pili, nchi zozote niliyoyasoma kwenye Pi, nchi zozote ikiwepo Tanzania ambayo ina mapayonia wanaochimba Pi, siku itakapomalizika kuingia kwenye open mainnet baada ya kuvuka viunzi vya vita hapa katikati inazopitia, nchi zetu zitapanda uchumi haijawahi tokea, kwa sababu watu wake ni waasisi, wanaitwa mafaunda, ni mapayonia, ni waanzilishi wa kuchimba sarafu ambayo imegeuka leo kuwa tegemeo la dunia nzima. Hapo tutatambua vizuri jinsi nchi yetu ilivyotutendea kuruhusu Pi kuendelea kuchimbwa Tanzania kwa kuvumiliana mpaka ikazinduliwa. Sasa hivi haijazinduliwa, isivurugwe, iachwe ifike mwisho. Tuko kileleni kabisa kabisa kufika mwisho, ili Watanzania waumiliki utajiri wa Pi ndani ya nchi yao. Punde tu tunakokwenda, nitaanza mada za maisha ya uraia. Umiliki wako wa Pi kwenye taifa lako, taifa lako linapaswa kubarikiwa, kunufaika, kubenefit namna gani? Ndiyo maana Pi Network Imetufanyisha KYC ya nguvu, KYC nzito, KYC ambayo kila mjinga mjinga imeshindikana. Yaani ukiwa na vibali bandia wataki, kila tuseme mwizi imeshindikana, yeyote anayeiba cha mwenzake afanye hivi hawataki, kila ambaye si raia halisi wa nchi hiyo imeshindikana, maana usipokuwa na kibali cha nchi hiyo hawataki. Yaani wamekuwa ni watu pekee wanataka ufanye KYC utambulike kwenye taifa lako. Kwa nini? Utajiri huu utagawanywa kimataifa. Waanzilishi wa Tanzania wataumiliki utajiri wao kwenye nchi yao. Maana yake pesa za Pi itakapokuwa imekamilika Global GCV, Global Consensus Value, tukaanza na kuchenji kwa viwango watakavyotuwekea mwenye shida ya kuchenji kule juu, Stellar Consensus Protocol. Mtandao wa Stellar utatambua nchi zote ambazo zina mapayonia, wale ambao vibali vya nchi yao vilitumika kwa mapayonia kufanya KYC. Utajiri wa Tanzania ni wa hakika, maana tupo. Mimi mwenyewe nayeongea ni washukuru na waliotuletea Pi Tanzania, hao waliotutangulia na hawa viongozi wote wa GCV ambassadors hawa, mimi ni washukuru binafsi kwa kuwa katika vitu vilivyowahi kuja, watu wanaweza wakaleta kitu wasikitambue, wakaamini ni cha kweli, kumbe kikawa si chenyewe. Haimaanishi havifai visije tena. No, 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 no. Utakuwa unaharibu akili yako na kuharibu wenzio. Wametuletea, tumekifuatilia hiki. Ni zigo la maana. Hapa kuna utajiri. Hapa patainua uchumi wa mataifa, patainua uchumi wa taifa letu. Taifa letu litakuwa kwenye mizani sawa na mataifa makubwa duniani ya ulimwengu wa kwanza, kwa sababu mapayonia wapo. Wanachofanya kule tutafanya hapa. Thamani ya kule ni thamani ya hapa, matumizi ya kule ni matumizi ya hapa. Ndiyo dunia ijayo. Tuvumilie kidogo tu. Naona mapambazuko ya matumizi ya Pi duniani. Asante sana mapayonia, asante mliotuletea, ndio wa kwanza, kisha mapayonia. Alafu asante sana kwa taifa letu, kwa sababu tunakwenda kwenye crypto. Hata kama rangi ya crypto halisi itakayotunufaisha haijawekwa peupe, ila nachelea kusema huenda Pi ikawa miongoni mwake kama haitakuwa ndio ya kwanza kwa zote. Mapayonia, muwe na siku njema, tuvumilie, hakuna kukata tamaa. Tunakokwenda, mapambazuko ya safari ndefu tuliyoikalia sasa yanakaribia. Asanteni.